Daktari amekuja hapa kuwasaidia. Na nyinyi pia mko na haraka.
Mko na haraka, si watu wa kusaidika.
Mambo ile iko, tunasema pesa iko kwa simu.
Labda hiyo shida yenye nimetabiri ionekane, ndio wataniita,
Usishike mke wangu, wewe shika yako hiyo.
Ndio watakuamini.
ndio wataniita. Na nimemaliza.
Hatutakuita. Umemaliza hivyo?
Hata hiyo fare kaa nayo.
Wacha tukae na wewe Mudira, sitoke Mudira huko. Ah, wewe rudi huku.
Sasa wewe ngoja kidogo, si ulete bwana.
Mimi siko hapo,
Oh, sasa unaenda wapi?
Unaenda wapi?
nimekuja kutabiri habari mmepa.
Hebu kuja, hebu kuja, kuja kidogo.
Unajua kitawaramba?
Kuja kidogo.
Mambo vipi? Rada ni gani? Johncena Silver, kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umesubscribe. Alafu usisahau kulike na kucomment. Asante. Mambo vipi? Rada ni gani? Mi ni Johncena Silver, ukipenda uniite Bonsweda. Bonsweda ni mjukuu ambaye ni jina nimepewa na Shosh, Shosh wa akwi. So Shosh wa akwi pia ni Shosh yangu. Ananiita Bonsweda maana anasema mimi ni mjukuu wake yule ambaye mjukuu nini? Bonsweda ni akwi, niambie. Bonsweda.
Bonswela tu ni mtu mkarimu sana.
Mimi ni mtu mkarimu sana. Yaani omotoereru.
Mkarimu.
Sasa akwi nimeambia akwi nataka nifanye load test hapa sehemu za kwao. Na ameniambia atanizungusha niweze kufanyia kusanitize watu. Nimerudi kwa street na sanitize na bado tunasaidia daktari pia. Hata hivyo bado daktari pia hao watu walikuwa wako na shida kweli. Lakini kuna mmoja ametuseti hapa akaniambia nifanye load test kabla daktari awasaidie. Daktari, acha wale watu wenye ulikuwa unaenda kusaidia niwafanyie load test kwanza eh.
Wafanyie loyalty test, baadaye nitaangalia mambo yao.
Alafu ni sawa.
Asante.
Sasa wewe utajificha kwa gari juu niko sure ataniuliza daktari umemwacha wapi?
Mimi nitaangalia tu vile kinaendelea, nitaingilia maneno yao baadaye.
Baadaye.
Baadaye, baadaye. Sawa sawa.
Au sio daktari?
Good luck.
Lazima tu good luck eh. Thank you. Hakuongea jambo utaniambia mahali wako maana ume sawa sawa. So
Tunaenda hatari karibu kufika.
tukikaribia uniambie eh?
Yaani ni hapo tunapita. Tunapita, tunapita, tunapita.
Tumepita?
Tunapita, tunapita.
Kwa hivyo tunapita.
Tunapita.
Ai. Kwa hivyo
Huwa anakaa hapo kwa town. Unaona huyo mzee huwa anafanya kwa railway line.
huyu mzee ako hapo. Huyu hapo mbele huyu.
Alikuwa ni nyuma, ni nyuma tu, turudi tu.
Acha turudi.
Tuingie hapo. Tuingie hapo refu.
Haya. Utaniambia mahali wako eh?
Geuka, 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 geuka.
Tena kwa hivyo tunaenda sio hapa.
Si huku.
We. Sio vizuri mtu kuongea kwa simu pako kwa barabara. We mwenyewe unajua. So, naomba utume message ama upige simu baadaye jamani. Yes, hiyo ndio sheria nzuri kabisa. Mtu akikata simu jua kuna purpose mbona amekata simu. Sio kupiga kurudia rudia kila wakati.
A few moments later.
Wagani?
Wale wale.
Wale wenye wameka ndio hao tu.
Kwa hivyo ndio wanangojea daktari.
Ndio hao.
Hawa daktari watu wenye watu wako ndio wale, customer wako ndio wale.
Haina shida. Wewe anza wafanyie loyalty test, ndawafuata nyuma pole pole.
Daktari akae kwa gari, akae kwa gari.
Ndio uone kama wana cheat, ni wazee lakini wana cheat. So kuna mmoja ako na shida anataka daktari, ni kama wanasema wamerogwa.
Kuna shida.
Ni.
Kucheat pia ni kurogwa kweli?
Kuna vitu ingine
Eti kuna wanataka kuachana wauze shamba.
nataka kuwaweka live.
Mzee anataka kuusha shamba. Oh.
Live live. Yani live live. Mambo wasiwasi.
Niko
Na tuko live bila chenga. Kama ni mbaya ni mbaya.
Ni mbaya.
Anza kazi.
Naomba utoke, ukiona na utoke uwasaidie.
Kazi kwako kwanza. Mimi unajua mimi mahali naendanga ni kumaliza na kuondoka. Na huyo mama ni hatari, mchunge.
Ni hatari.
Anaweza pasua hata simu yako, unakaa chonjo.
Ushamuona?
Hiyo mama si mtu wa kanisa vile.
Kwa hivyo siku hizi nikianza load test nitakuwa natembea na daktari.
Tayari network imeshaonyesha.
Unaona siku hizi nimeanza load test. Hata kuna ingine tulifanya Kisii. Tulifanya na daktari. Daktari ananiambia hao.
Hata mimi utanifanyia loyalty test next week.
La daktari. Sasa wewe ndio huyu dokta.
Bwana John.
Jambo huko tu ndani umemwona?
Nitoke ama?
Kuja cameraman. Uko aje daktari?
Iko sawa?
Daktari gani huyo ambaye
Tuongelee nje.
Tuongelee nje.
Utaki ndani?
Acha tuongelee nje.
Utaki ndani?
Ndani hapana.
Eh.
Nitoke.
Wewe unaona aje?
Ma tuongelee hapa. Wacha nikakue.
Utaki kukagua?
Wacha nikakue kazi.
Eh? Wewe uliona nani? Si ulimuona?
Ndio huyu. Shida yangu itaisha.
Ah, madam, habari ya wewe?
Shida itaisha. Nzuri. Shida itaisha. Ni huyu.
Naona uko na mzee.
Tuko na mzee.
Oh, kumbe ni wewe.
Ni huyu.
Ni mimi.
Shida imeisha.
Okay.
Niko live, niko hapa kwenu leo.
Oh. Okay. Na wewe
Tuingie kwa, tutaongelea hapa ama tuende kwa nyumba?
Tutaongelea tu hapa. Kwa nyumba hapana.
Mtaki kwa nyumba?
nyumbani.
Ama tuingie hivi kuna nyuma huko.
Oh, kumbe ni tuma hey, na kumbe na hii vitu mingi.
Kuna mambo makubwa sana nataka tukae chini tuongee.
Kwa hivyo tukae na juu huko nyuma hivi tukaongee.
Tafuta mahali tuzungumze kidogo
Okay.
Haya.
kama wazee.
Na mzee huyu mganga si shida zetu zitakuwa zimeisha.
Huyu si mganga, ukataza kabisa.
Hey.
Huyu si mganga, ni daktari.
Huyu ni daktari, huyu daktari shida yetu itakuwa imeisha leo.
Daktari huyu anatoka wapi huyu?
Huyu ni Mluya tu.
Eh. Oh.
Ni Mluya wenu.
Kumbe ndiye alikuwa na bibi yangu anasema ati alimpigia simu.
Ndio bibi yake alipigia simu.
Eh.
Alikuwa anataka mmalizie shida na mimi nimeona niruke kwanza nikuje nione kama mnapendana ama mna cheat. Nimeona mnapendana.
Okay.
Kama hujawatch hii loyalty test, nimewafanyia loyalty test ambayo wana cheat.
Okay.
Si mna cheat, mlikuwa mna cheat.
Sasa
Sasa mzee wangu, nimekuwa nikisikia tu napiga simu, napikiwa simu, napikiwa simu.
Songa na juu kidogo hapa. Ndiye alikuwa anakupigia simu daktari
Niko live sasa.
okay.
na uogopi.
Na siogopi.
Wewe jina yako ni nani?
Naweza tengeneza ama niharibu.
Wewe ni unaitwa nani wewe?
Mimi niite tu daktari.
Daktari.
Oh, daktari.
Majina ni baadaye. Hata wewe unajua sijakuuliza jina. Usaidizi ni muhimu kuliko jina.
Okay.
Huyu ni bibi yako.
Tumetembea wawili.
Mnapendana sana.
Tunapendana.
Na niko live.
Ako live bila chenga.
Mimi wasihongwi ama ati sijui niite kanda, hapana. Naweza haribu ama nitengeneze. Mnataka nitengeneze ama niharibu?
Utatengeneza, usiharibu, utatengeneza.
Usiharibu, tengeneza tu.
Lakini ukweli upaki
Ukweli.
Ukweli.
ukweli. Nitengeneze ama niharibu?
Tengeneza.
Tengeneza tu.
Unajua aliniambia nisikuje, mnaweza pasua, utapasua simu.
Okay.
Mchungi na simu yangu.
So naanzia wapi? Nitengeneze ama niharibu?
Sasa
Tengeneza.
Nimeuliza mara ingine,
Mara ya mwisho
wewe mwambie.
mara ya mwisho sasa.
Tengeneza.
Tengeneze.
ama haribu kidogo.
Asiharibu, asiharibu.
Wazee wa rika yangu. So
Na wewe kwanza jina ni nani?
niite daktari. Majina tutajuana baadaye.
Oh, daktari. Utajuana baadaye.
Ama nikupee namba uniwekee ka kitu kwa M-Pesa ndio ujue majina.
Hapana.
Oh, wacha tu
Nikuwekee?
Wacha tu.
tutamaliza tu, wacha tu.
Kama uko interested nikupee namba.
Aweke kitu kwa M-Pesa.
Unirushie ka kitu kwa M-Pesa utaona majina yangu hapo. So dada yangu, hii ndoa yenu inayumba yumba. Na niko live, sipendangi vitu ya kombo kombo mimi. Unafuatilianga Pastor Ezekiel? Ako wapi?
Unajua Pastor Ezekiel?
Ako Mombasani huko Kilifi. Mafunzo yako ukifuatilia, hapendi mambo ya kombo kombo kwa ndoa. Hii ndoa yako iko strong, huyu msaa ako na msimamo. Lakini wewe ndio unaharibu hii ndoa.
Na sasa si wewe ndio umeharibu saa hii. Sasa tumekuja utusaidie tena wewe unasema mzee akisikia ati mimi ndio mbaya.
Nataka kuharibu ama nitengeneze?
Wewe tengeneza.
Nataka kuharibu. Mimi hakuna haja ya kuenda vitu ya kombo kombo.
Unataka kuharibu.
Vile unaniona hivi. Kama kuna makosa mahali afadhali ijulikane, tutengeneze hapa hapa.
Unataka kuharibu. Na ukishaharibu wewe ndio utakuwa bibi yake.
Kama sasa unaharibu, kwa nini unaharibu na amekwambia amesema utengeneze.
Wewe utakuwa bibi yake. Tumekuja utengeneza, hatujakuja uharibu.
Ndio nimeuliza naweza haribu ama nitengeneze.
Tengeneza.
Na wewe tengeneza tu. Usiharibu.
Mtu mwenyewe wewe unasoma Biblia. Nani anafunjanga nyumba na mikono yake miwili?
Mwanamke.
Ama haribu na mikono yake miwili ama atengeneze, si ndio?
Ni mwanamke.
Unataka tutengeneze.
Tengeneze.
Wewe kaa nyuma ya kamera.
Ulisoma vibaya Biblia, mwanaume ndio huwa anaharibu na miguu.
Juu ukionekana utajoma.
Mzee ndiye anaharibu ama anatengeneza?
Mzee.
Mwanamke anatengeneza na hata mzee pia anatengeneza.
So, nianze na nani?
Anza na mama.
Nianze na mama ama na mzee?
Huyu.
Kila mtu
Anza na mama.
Mama anasema nianze na mzee.
aonekane.
Anza na mzee ndiye anakuanga muoga huyu.
Oh. Sasa mzee wangu, mambo yako si mbaya vile.
We ni mtu uko na mipango. Na mipango yako nyingi inaenda ikifail kwa sababu ya kitu fulani. Uko na mtu mahali nataka kuleta.
Si nilikuwa nakwambia? Si nilikuwa nakwambia? Ndio huyu. Unaona?
Sasa huyo mtu
Unaona? Nilikuwa nakwambia.
alikuwa rafiki ya huyu.
Sio mtu, sema tu rafiki yako.
Huyu alikuwa rafiki yake na yeye ndiye anakujanga na yeye kwa nyumba. Sasa hiyo mambo ingine mimi sijui.
Yeye ndiye anamleta na munaona.
Wewe sema ukweli, watu watengeneze ndoa yetu.
Na wapatanga kama wanaongea wawili.
Na wapatanga.
Shida kubwa.
Sema vizuri watengeneze ndoa.
Shida kubwa kwa hii ndoa yenu ni uaminifu tu.
Ni huyu, ni huyu. Na huyu ana uaminifu. Hata tumekuja kwa daktari na unasema uongo.
Yako bado, yako kwanza ni kubwa kuliko ya mzee, kuliko ya mzee.
Sasa ninyamaze, ninyamaze. Acha niweke sellotape.
Najua naweza toka hapa na kila mtu afunge viraka aende kwao.
Sasa ile kitu iko,
Kila mtu unaona jioni ya mtu alala nyumba moja.
wewe tengeneza tu huyu asiende.
Aende ama abaki.
Asiende abaki.
Umesema afadhali kibaya yako, hata iwe kibaya ni yako.
Yeah.
Ah, mama, umefurahi, ulipata mzee kweli.
Babu hata watoto watanisumbua.
Gota. Ah, huyu hata wewe uko nyuma. Au usinishike, wacha watengeneze.
So wewe unaenda kuwa namba 2 ama namba 1 kwa hii boma?
Wapi shuleni? Si mimi namba 2.
Msaka analeta mtu kwa sababu wewe umeanza kuenda kombo kombo.
Mtu mgani wewe tumekuja utengeneze. Tena mtu ametokea wapi?
Msana. Mimi nawaambia mnisitoka hapa mnipigie simu ati kuna umetoka hapo mahali kuna mtu
Nilikuwa nakwambia huyu mtu hataweza mambo yetu. Unaona? Unaona vitu anaharibu.
Sasa ile kitu iko, wewe mwambie atengeneze.
Wewe tengeneza, ni kama wewe unaharibu.
nifunge hiyo shughuli
Ufunge aje?
Atengeneze.
isionekane, isipatikane.
Funga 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 iye. Hapo uko sawa. Funga. Si hata yeye umesikia akisema?
Nataka kutoa network zenu zote.
Ya simu ama ya kichwa? Wewe.
Network ya mzee.
Network ya nini?
Hapana.
Alafu unanyoa. Ewe. Ewe.
Kuoi, lakini hiyo ndio
Alafu network unapeleka wapi? Ewe. Unasikia?
Sasa hii mambo yake kwa nini anaanza hivyo?
Na siana watasabuliranga huyu naye.
nataka kutoa.
Hata hajalipa.
Sasa hiyo mambo namna gani?
Hata hajalipa.
Mimi sitaki hata malipo.
Utaki malipo?
Sitaki malipo. Niko nafanya kazi free.
Basi tusaidie.
Free of charge, lakini mtanikumbuka.
Sasa tengeneza tu, tengeneza tu free of charge wewe mzuri.
Tutakukumbuka. Kama umekufa ama kama yeye ni mzima.
Mambo ya ndoa, haya mambo ya shamba, haya mambo ya maendeleo, haya mambo ya biashara.
Biashara.
Haya mzee, kuna pesa yako imekwama mahali. Nataka niifungue.
Fungua.
Sema haraka na sauti.
Fungua.
Nataka niifungue.
Fungua, nimekubali.
Niifungue.
Kwa pesa mnakubali.
Fungua.
Nana, sema na sauti.
Fungua.
Lakini kwa shida mapenzi hamtaki kujulikana.
Mtaki mambo ingine?
Sasa hata unajua ita daktari anajua,
Hiyo achana na mambo ya pesa. Wewe sema na sauti, wataacha ataenda. Sema na sauti.
Niko mbio mbio naelekea
daktari anajua.
Mapesa afungue.
Lakini afungue, hiyo ndio uzima.
Kisii saa hii.
Pesa ndio uzima.
No, napigiwa simu.
Pesa ndio uzima.
So
Bila pesa hatuwezi kukula.
kwa saa hii nataka nifungue hiyo pesa yako.
Fungua.
Fungua, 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 tumekubali haraka.
Fungua, tumekubali haraka.
Ni pesa mzuri sana, unasungukia huko ukidai.
Fungua. Na ukifungua utataka wakugawa ama ni yetu tu?
Mimi sitaki malipo.
Ndio hiyo, ndio hiyo. Acha afungue mzee.
Lakini fare nayo lazima mnipatie.
Usiwe mgumu. Fair.
Fungua, fungua.
Fare mnanipea hapa hapa.
Nani mwenye alikuita?
Ama niifunge kabisa.
Nani alimuita?
Si ni wewe? Si ni wewe?
We, mambo ya kusikia tu wanafungua pesa.
Wewe ulisema free, ulisema free, kila kitu ni
Ninyamaze. Yo. Ulisema free.
Unajua kuna mtu nilimsaidia
free.
Ulisema free.
akapata 1 million mahali na ananipea 50 bob.
Ni akwi.
Ndio hiyo.
Itoke tu, hiyo itoke, hiyo itoke tu.
Sisi tutaongea wawili hata alafu tuone hata nikikupea sumu.
Hiyo itoke tu.
Hiyo ni ngapi?
Ama
Hiyo ni kama kuniambia enda.
Hapana, sijakwambia uende. Ndio langa mbwe kunyalo mvelifu. Sumu huyu ameitikia. Hiyo pesa ni 1000 huyu.
Oh ya, mzee, fare nitapata, si ndio?
Sasa tuko tayari.
Nakupa 3 days. Utanipigia simu.
Kama amekufa ama 3 days ya nini?
3 days apate pesa yako.
Unaitikia nini? Pesa oh.
Pesa si nilikuwa nafikiria inaingia saa hii.
Si saa hii, haiwezi fanyika saa hii.
Saa hii tena 3 days.
Ah, bwana.
Ndugu yangu, saa hii
Sasa hiyo maneno wewe usiende reverse.
Asifanye reverse.
naweza shinda hapa hata ipatikane ndio niondoke.
Sasa fare yangu ndio itoke saa hii na hapana.
Na fare lazima ipatikane.
Wewe umesema unakuja kutusaidia, kama ni pesa, pesa itoke.
Kama hiyo iingie.
Kama sio hivyo, saa hii.
Saa hii.
Akwi kuja ueleze, wewe ndio ulituleta hapa. Akwi
Pesa itoke saa hii.
Umeniletea watu wenye hawaelewani.
Hatujakuletea, hatujakuletea. Wewe ulikuwa unatafuta.
hawajielewi.
Ubona ngalwa sululo luya uno,
Sasa
Madam,
unadako tunyasa.
Sasa tufanye hivi.
wewe ni mzuri.
mwelezee kazi yangu nafanya namna gani.
Huyu daktari anafanya kazi mzuri sana. Amewahi nifanyia kazi ni vile nikiwa hivi nilikuwa mwendawazimu akanitibu.
Nakiwa mwendawazimu.
Sasa vile anasema siku tatu, nyinyi mpatie tu fare yake, lakini Hiyo pesa mtapata kwa hiyo siku 3.
Siku tutapata kwake ama wapi?
Mtapata tu kwa simu yenu.
Kwa simu.
Kwa simu yenu.
Itatumiwa na nani?
Mahali unadai utatumiwa pesa, utapigiwa.
Mtu mwenye unadai, huyo sasa ndiye atakupatia hiyo pesa. Ndiye
Oh, siku tatu. Sasa tukishapata hiyo pesa kwa siku 3 ndio pia sisi tumupe.
Sasa ataenda aje?
Haina shida.
Ataenda na miguu, si amekuja na miguu, kwani wewe huoni si ni miguu?
Fanya hivi, fanya hivi.
Mimi si ati nitakosa vile nitaenda.
Mnaona huyu daktari? Huyu daktari atakinga makelele.
Si makelele, si tunaongea.
Sasa mfanye hivi, mtafute tu, mtafute tu fare peke
Ai.
Wacha kuwapembeleza.
yake.
Madam,
Okay. Sasa hiyo
Hakuna
niko hapa, niko live. Na kitu ya pili, mnataka pesa lakini ndoa mtaki isimame.
tumekubali
Si ndio tunataka isimame. Si umesikia tukisema tutakupea 1000. Kwani wewe uelewi shilingi 5?
Kuna shida, kuna shida mahali.
1000 ama ni hiyo tu tutakupea hii.
hiyo ni hiyo tu.
Sasa vile nasema hivi, mkubali tu mumpatie hiyo fare, mpatie hiyo fare aende ili
Tutampea. Kama ni kwa simu tukutumie, fanya haraka.
Atapata, atakutumia basi. Sema namba, sema namba.
Fanya haraka, sema. Ama unatumia namba ya sister
mumtumie.
Sema namba.
yako.
Namba nitakupea, namba nitakupea.
Peana namba, peana namba kwake.
Peana namba tukutumie.
Madam, uko na haraka.
Pesa si kitu. Pesa si kitu. Kuna mahali tumengojewa.
Peana namba. Peana namba.
Peana namba.
Sasa namba
Namba nitakupatia.
Wewe kijana,
atakupea tu kwa njia.
Peana namba.
nyuma yetu bwana.
Namba nitawapatia.
Peana namba.
So, mzee wangu.
Wewe
Peana namba.
Atakupea tu.
kaa pita kabisa utoke kwa kamera.
Lakini kuna kitu mmeficha mtaki niseme na sitasema.
Peana namba.
Kama wewe unajua kuna kitu na unasema.
Kama mama, si wewe umekubali kuitaka pesa.
Sasa huyu anataka kuwasaidia, daktari anataka kuwasaidia.
Si tumenyamaza, hata ndio
Na
Tumenyamaza.
naambia huyu.
Alikubali tumpe pesa 1000 na
Na aseme kila kitu.
sawa, haya
sasa mambo imeisha.
Si tumenyamaza.
mnyamaze basi awaambie.
Sasa oh, okay, sasa
Urera we si nyamaza mdomo. Wewe si wanjongya muno. Funga mdomo.
sawa.
Mimi ni nataka kutabiri kitu moja. Hiyo pesa inaenda kupatikana lakini hii ndoa imekufa. One week, one week mnaenda
Ndoa
Hapana.
kudivorce.
hapana, kwa wewe
Hapana.
Mimi si ati mimi ndio nimefanya.
tusaidia hapana.
Mimi nimeona chenye
Kama namna hii hapana.
Ndoa inakufa.
kinaenda kufanyika.
Ndoa inakufa.
Kama namna hii hapana.
Nyondo inakufa.
Kama namna hii hapana.
Chukua mawe upiga huyu mtu. Ndoa inakufa.
Wewe unasema nini?
Jaribu uone.
Wewe unasema nini?
Unaona hii? Nikiponyesha saa hii wewe kwisha.
Hapana, hapana, kwisha aje.
Hapana.
Sasa nimeenda
Hii ni vitu umerogota kwa njia.
Wewe umesema unataka pesa.
Nyinyi mnaharibu hapa ndoa za watu na unasema
Tena sasa
ama nikujaribu kidogo.
ati wewe ni daktari.
hakuna jaribu nani.
Jaribu nani? Jaribu nani?
Jaribu.
Jaribu hii na mimi nikujaribu na Mungu.
Wewe ulikubali wakutumie pesa
Kukusaidia.
Mimi nimetabiri.
kwa simu. Na kwa nini kwa nini huwezi kutupatia namba ya simu?
Pesa itatoka saa hii. Zunguka nyuma yake, mimi nisunguke huku mbele tushike.
Namba. Fair.
Kama ni pesa atoe ndiye aende.
Na kama namna hiyo wewe
Acha nimshike miguu.
Jaribu.
Pesa atoe, pesa atoe.
kama namna hiyo
Nyinyi mnacheza daktari si ndio?
Hapana, daktari ndiye anatuchezea.
hapana, tupatie namba.
Mnajua daktari vizuri.
Wacha wajaribu.
Sasa tumesema tupee namba.
Jaribu.
Tupatie namba.
Atawapatia namba.
Wewe tupatie namba.
Tupee namba nikutumie pesa. Pesa si shida.
Mimi nimetabiri na utaniambia akwe ni
Pesa si shida.
Daktari
akwi.
Namba iko wapi?
huwa hapendi kupeana tu namba ovyo ovyo, waje niwaambie.
Hapana.
Na sasa pesa haziko kwa mkono, iko kwa simu.
Na sasa pesa iko kwa pesa hakuna kwa
Utanipigia simu.
Akupigia aje na simu siitalia. Akupigia aje simu?
Utanipigia simu.
Sasa wewe mwenyewe kama
Sasa kama uko na pesa we mpe, sisi tutakulipa.
umekubali hivyo hakuna shida.
Wacha.
Wewe umekataa na
Mimi
Wacha.
pesa iko kwa simu.
nimetabiri na mimi naenda.
Wacha akwiri akupee,
Na
Sawa, nime
alafu sisi tutakupea.
maneno yako itakujia kwa simu.
Sasa fanya hivi, daktari amekuja hapa kuwasaidia. Na nyinyi pia mko na haraka.
mko na haraka.
Mambo ile
Mko na
Si watu wa kusaidika.
iko, tunasema pesa iko kwa simu.
Labda hiyo shida yenye nimetabiri ionekane ndio wataniita.
Usishike mzee wangu, wewe shika yako hiyo.
Ndio watakuamini.
Ndio wataniita. Na nimemaliza.
Hatutakuita. Umemaliza hivyo?
Hata hiyo fare kaa nayo.
Wacha tukae na wewe Mudira, sitoke Mudira huko.
Sasa wewe ngoja kidogo, si ulete bwana.
Wewe rudi huku.
Mimi siko hapo.
Wewe sasa unaenda wapi?
Unaenda wapi?
Nimekuja kutabiri habari mmepa
Hebu kuja, hebu kuja, kuja kidogo.
Unajua kitawaramba?
Kuja kidogo.
ama tuongee na mzee kando.
Muongee na mzee, umuvache tumwambie bwadieri.
Sasa wewe
Bibi yako ni mkora.
hiyo namba.
Bibi yako ni mkora na ulikuwa unaniambia tu unanipenda. Huyu mzee anataka kutu wewe unatuchanganya akili.
Kumbe ni namna hiyo.
Huyu alikuwa ananiambia ati ananitaka wewe.
Ni namna hiyo mzee.
Oh.
Mzee,
Wewe daktari wewe.
Daktari amesema.
chunga pesa yako.
Usimtumie, alikuwa ananiambia ati I love you.
Chunga pesa yako.
Oh.
Huyu mzee.
Huyu mwanamke anatumana pesa kwao, ndio daktari niambia. Pesa ukimpea anaenda kwao.
Hapana, ni uongo.
Ehe, kwao. Susu kwao.
Oh.
Hapana, ni uongo. Daktari anaenda, mimi nabaki
Oh.
Nataka
na wewe.
Sasa ile kitu iko hiyo mambo yenu ya kwenu
uende kwao, uchunguze
Na ya kwenyu ndio mzuri. Ya kwenyu ndio mzuri.
kuna nyumba inajengwa kwao, yeye ndiye anaijenga na pesa yako.
usiniletee. Oh. Okay. Sasa hiyo mambo nimefunga hata pata.
Umefunga pia ya kwenyu nimefunga.
We unakaa kwangu umefunga nini?
mzee.
Amefunga nini?
Sasa kitu yenyewe kwa haja nikwambie. Huyo daktari amenisaidia, amenitoa mbali sana.
Sasa ametoa wewe.
Sasa tutasikizana tu.
Sasa sasa wewe nitafute tukae na wewe nikuitie huyo daktari mahali penye huyu Mahali penye tuko na wawili na wewe.
Mko wawili.
Eh.
Tuongee vizuri.
Wawili ndio umtafutie bibi. Huyu ni uongo, tutaenda na wewe.
Oh,
Huyu ukienda peke yake anakutafutia bibi, tunaenda na wewe.
sasa ile kitu iko basi
Mwachilie.
sasa wewe ngoja kidogo wewe. Sasa ile maneno iko, wacha nitamaliza na hii speed yako mimi nakukata sana, wewe
Wewe umekuwa unakuwa speed ya nini?
Tutaenda na wewe, si ndio?
usikie.
Tutaenda na wewe.
Hata anafanya usisaidiwe.
Nitakwambia nitakwambia wewe ndio unafanya mimi nisisaidiwe.
Daktari ametaka.
Tutaenda usiku ama mchana.
Sababu mimi mwenyewe
Ndio naona unajulikana kweli
Si
najua.
itajulikana na kweli
umeniamini?
Mimi ni mwenyewe najua. Wewe ngoja kidogo.
Sawa, tutaenda na wewe.
Ngoja kidogo. Sasa ukuje tutamaliza.
Ah, sawa.
Sawa.
Sasa akwiriomba twende,
Asante.
Wacha mimi wacha mimi niende.
akwiriomba. Ah, ni salamu.
Aombe,
Omba.
Hebu.
Omba, akwiriomba twende.
aomba basi.
Haya.
Atuombee hii.
Akwiriomba tukienda kwa nyumba tuwe na amani.
Mungu Baba, Mungu Mwana. Baba, patia hawa watu hekima na heshima kwa kila mtu.
Usifunge macho.
Baba, wasikize maneno ya kila watu ambao wanawapatia ufariji kwao, Yehova Simba Yuda. Visirani vyote naweza ianuka kwao Baba, wapate kushindwa Yehova Simba Yuda.
Ndiyo Bwana. Ba.
Baba, wapatie upendo kwa boma zao. Amen.
Ndiyo. Umefanya mzuri, eh? Mungu amesikia.
Hawa watu wanakujaribu, lakini mzee ako sawa, huyu ndiye ako mbaya.
Mimi niko sawa, asante.
Na
Uko sawa?
Eh, niko sawa.
tutaongea na wewe.
Ha?
Niko sawa. Wewe usiume mzee ya sikio wewe. Mzee twende. Kubweo ngande. Kandi bano becho kunyasa. Kubweo.
Sasa hii maneno, huyu ni rafiki yangu amesema vizuri.
Sasa
Uende na yeye atakusaidia muongee na yeye.
Na twende sisi wote watatu.
Sasa
Bibi aende nyumbani.
Wapi?
wewe enda nyumbani, enda nyumbani, nakuja.
Tunaenda tu.
Nakuja nakufuata tu, nakuja. Wewe enda nyumbani, mimi nakuja. Hii mambo imekwisha.
sasa mzee, huyu bibi yako atakupoteza vile na mimi naona.
Enda.
Huyu ni bibi yako wa pili atakupoteza.
Wa pili. Sasa ile kitu iko
Daktari amesema huyu bibi amejenga nyumba nyumbani
Kwao.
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 Daktari alituambia huyu bibi anajenga nyumba kwao.
Sasa wewe
Na pesa yako.
Sasa huyo nitapata nafasi nione daktari.
pata tu nafasi utembe, unipigie nimuite.
Alafu muite. Sawa.
Kwako ni pande gani?
Ni hapa mpaka tu.
Sawa.
Hata ni hapa mpaka tu ukija anajua.
Si unajua kwako? Sawa.
Kwake najua.
Sawa, kwa hivyo watu wangu make sure umeweza kusubscribe. Kawaida yetu ni kama kawaida. Mnaona cameraman umejionea maajabu. Mambo imechemka na mambo ni yelele kabisa. Mtu mbadi. Unajua yo, hebu itika kutoka nyuma. Oh. Sema mambo vipi?
Mambo vipi?
Siku moja utaonekana kwa kamera. Unaogopa cameraman ni huyu mwanamke unamuona aje? Ni mkora.
Mwanamke ni mkora for real.
Huyu mwanamke ni mkora, mkora. Unajua daktari ametuambia mapema. Huyu mwanamke hata kama amempigia simu akuje, ni mkora. Ni vile amekuwa na kelele, daktari hata angemwaibisha. Nimemaliza sana, nimeshukuru sana. Bye bye, nimechoka. Hii kazi ni ngumu watu wa umekata. Hii kazi inakuanga ngumu lakini hivi ndio tuna hustle. Yaani unaenda sehemu nyingine, unaenda sehemu nyingine. So ile kazi yangu main hata sijafanya. Business yangu inaharibika bwana.
Hello guys, it's a girl Manzi wa Kibera na leo nimekuja hapa Johncena Silver TV, nimekuja hapa kuambia subscribe, like, comment, share and invite your friends, okay? Johncena Silver TV. Kama kawa kama dawa, hapa ndio nyumbani. Na kawaida yetu ni kama kawa.